Sadaka, kuliko mali na kuliko fedha. Na Mungu akataka niambia, ukitaka kujua kwamba hiki ninachokuambia ni mimi naongea na wewe, akanipa andiko la Hosea sura ya 6 kuanzia mstari wa 4. Mungu akanipa Hosea sura ya 6 kuanzia mstari wa 4. Naomba niweke hilo andiko kabisa nisome. Mungu akathibitisha maono haya kwa neno lake hili. Hosea sura ya 6 kuanzia mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nataka nisome andiko hili. Nataka nisome andiko hili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie amina kama kuna mtu mmoja ananisikia hapa. Hebu nisikie amina kama kuna mtu mmoja ananisikia. Media muwe makini, huu ujumbe ukipotea na nyinyi mpotee. Sasa hivi sina mchezo na nyinyi. Ana imeandikwa, Efraimu nikutendee nini? E Yuda nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, nataka kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Lakini aliniambia nisome yote, lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu, huku wamelitenda mambo ya hiana. Gileadi ni mji wa hao watendao maovu, umetiwa rangi ya damu. Na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuhani wauavyo katika njia ielekeayo Shekemu. Naam, wametenda mambo maovu sana. Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo bovu kabisa. Huko uzinzi umeonekana katika Efraimu. Israeli umetua unajisi. Tena e Yuda, wewe umeandikiwa mavuno hapo nitakapowarudisha wafungwa wa watu wangu. Lakini aliniambia sisitiza mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema kwamba maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize kwa makini, nitaongea lakini utajua kitu gani kinaendelea. Sema kuna viongozi, kuna kiongozi aliwekwa na Mungu, na wakati wote alipokuwepo alikuwa akizuia watu kuabudu Mungu. Lakini kuna mpango pia unaendelea chini kwa chini wa kuzuia ibada. Yaani kuna mpango unasukwa wa kuzuia ibada. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kama unanipigia mkono, nipigie mkono kama unanielewa namna hiyo. Kuna mpango wa kuzuia nini? Ibada. Mungu anasema watu wasizuiliwe kukusanyika kwa ajili ya jina lake, kwa sababu vifo vitaingia. Vifo vitaingia na vitatokea kama watu wasipotambua hilo katika sekta zao ama mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani media hii clip isipokuwepo hii nakata mtu shingo. Yaani ni heri hii clip iwepo hii clip. Haleluya. Unabii mwingine, kuna msanii mkubwa amekuwa addicted na madawa ya kulevya, mkubwa sana, na kama asipopata msaada mapema anaenda kupotea, anaenda kutoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko pamoja nisikie amina kubwa. Kama unanisikia nisikie amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maono mengine naendelea, natoa tu unabii huu na Mungu akusaidie. Kuna utawala unaondoka na kuna usaliti wa ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utawala utaondoka kwa sababu ya usaliti Usaliti wa ndani kwa ndani unaendelea kwenye utawala, na ukifanya mchezo watauondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Kuna hali ya ukame mkubwa sana unakwenda kutokea, na kuna anguko la wafanyabiashara wakubwa na wadogo, lakini kwa wale wanaomtegemea Mungu, kwa wale wanaomtegemea Mungu, kwa wale wanaomtegemea Mungu watasimama na biashara zao. Ngoja nirudie. Kuna anguko kubwa la wafanyabiashara wakubwa na wadogo wasiomtegemea Mungu. Kwa hiyo kuna hali ya ukame inakwenda kutokea, watu watakosa fedha, biashara zao zitakuwa haziendi, lakini anguko hili si sehemu ya watu wanaomtegemea Mungu. Kwa wale watakaomtegemea Mungu wanakwenda kusimama imara. Haleluya! Kama ni mmoja wapo nisikie amina kubwa. Kama ni mmoja wapo nisikie amina kubwa. Nikaona kiti kirefu kizuri kwenye ofisi kimezungukwa na walinzi na mabodyguard, lakini aliyekuwa amekaa kwenye hicho kiti akaanguka ghafla. Kiti kizuri kizuri sana kimezungukwa na mabodyguard na walinzi, lakini aliyekuwa amekaa kwenye hicho kiti nikaona ameanguka kwenye hicho kiti. Mwisho wa kunukuu. Nisipunguze wala kuongeza. Pigie Yesu makofi mengi.